Bana, ukiwa umekaa hapo hapo ulipo, basi nakuomba usiweze kuondoka, kaa hivyo hivyo. Nataka niweze kuchukua kama ulivyo, niweze kuhamisha. Na leo nimekuandalia update mbalimbali juu ya kikosi cha Simba kinachoendelea huko nchini Libya. Pia takuwa na kupatia update juu ya yale yanaendelea kuhusiana na kikosi cha Simba, yapi yanaendelea kuhusiana wapinzani wao Al Ahly Tripoli. Takupatia update zote zote kama kawaida. Basi kabla yote, nataka ujue kwamba kwa sasa, kwa siku chache zilizopita, kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari kwa wameshaitwa katika timu za taifa kuweza kuzitumikia timu zao za taifa. Kwa mfano nikamtaja kwa wachezaji wa kimataifa, kwa mfano Steven Mukwala, yeye ni wa Uganda tu, ila ni vyepesi yeye kwa yeye kuja kuungana na kikosi cha Simba. Kabla sijakujuza, kikosi cha Simba kimepanga kuweza kuondoka siku ya tarehe 11, ambapo siku ya tarehe 11 mwezi wa 9 wataelekea huko nchini Libya. Hao kikosi kitaondoka na baadhi ya nyota, huku baadhi ya nyota pia wakiwa wapo. Tunakumbuka baadhi ya nyota waliweza kuitwa katika kikosi cha Simba. Wachezaji hao ambao unaweza nikamtaja kama Edwin Balua, kuna Edwin Balua, Ali Salim goalkeeper, mwingine pia aliyeitwa Zimbwe Junior. Wote hao waliweza kuitwa katika kikosi cha taifa kuweza kulitumikia taifa lao. Sasa hao watakuwa katika mchezo wa huko Guinea, ambao mchezo huo pia tutapata kuwaona goalkeeper kama vile Moussa Kamara. Sasa ipo hivi, katika mchezo ambao utazikutanisha Al Ahly Tripoli na Simba. Mchezo huo bana, wachezaji wote watakuwepo, hao wote ambao walikuwepo, kwa sababu ratiba ilivyopangwa iliweza kupangwa vizuri kutokana na namna ambavyo jinsi ilivyo pia katika michuano hii hapa. Kwa hivyo klabu ya Simba itakuwa ipo fulu fulu fulu, japokuwa kuna baadhi ya nyota ambao watabaki. Sasa hapa nakusogezea kikosi cha Simba pamoja na zile updates zote zote ambazo unatakiwa uweze kuzifahamu kuhusiana na kipi kinachoendelea, mchezo utakuwaje, namna gani itakavyokuwa. Basi mimi nipo hapa kupatia hizo information. Basi ndio tunaanza kwanza, kabla ya yote hasa ipo kama ifuatavyo. Kwanza kabla ya yote, mchezo wa klabu ya Simba utachezwa na Al Ahly Tripoli, huko Simba wakiwa ni wageni. Mchezo huo utachezwa siku ambapo itakuwa ni siku ya tarehe 15 mwezi wa 9 2024, ambao utakuwa ni mchezo wa kwanza, ambapo mchezo wa pili ambao utachezwa ili kusudi kuweza kuruhusu ile aggregate tukiweza kuipima tuweze kufahamu nani atakayekuwa mshindi kuweza kupita katika hii hatua. Kumbuka huu mchezo ni mchezo ambao katika mechi hizi mbili atakayeshindwa basi inabidi atoke. Kwa hivyo klabu ya Simba anatakiwa aweze kupambana. Kwa nini kaanzia huko? Kumbuka klabu ya Simba ni moja kati ya timu ambao ina rekodi zake tukizungumzia katika michuano ya klabu bingwa. Hii ndio maana katika ile orodha ya vilabu bora kwa mujibu wa jinsi zilivyotolewa ilikuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vipo katika zile 10 bora. Kwa hivyo lazima ianzie huko ugenini. Ndio maana imeweza kuanzia huko. Sasa katika mchezo huo ambao utachezwa Septemba tarehe 15, mchezo huo dhidi ya Al Ahly Tripoli. Mchezo huo ni mchezo ambao utachezwa kwa lengo la kuweza kuhakikisha klabu ya Simba inazidi kujitengenezea mazingira mazuri. Kama itafanya makosa kule inabidi iweze kuyasahihisha. Lakini kumbuka kabla yote, katika mechi hizi za mchezo wa Simba pamoja na Al Ahly Tripoli, kwa wale wapenzi wa leo, wapenzi wa kuweza kutabiri, kwa asilimia nyingi klabu ya Simba ameweza kupewa asilimia nyingi za kuweza kushinda. Lakini katika mchezo lazima tunaangalia dakika 90 ambazo zinakuwa zinaamua. Siku zote mchezo unaweza ukalalia upande wa huku au wa huku. Kumbuka pia unaweza ukaona namna gani ambavyo pia kikosi cha Al Ahly Tripoli kimeweza kufanya maboresho makubwa, ikiwapo kuweza kumchukua star mmoja kati ya mastaa ambao pia wanaweza kuwindwa, walikuwa wanawindwa na klabu ya Simba kwa muda mrefu, ambao dili lake liliweza kushindwa ni Mwamba Mabululu, mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanahitajika na klabu ya Simba lakini ikashindikana. Lakini huyu Mwamba ni mmoja kati ya miamba hatari sana ambao wanategemewa katika siku hiyo katika mchezo, huenda ni watu ambao watakuwa hatari sana. Sasa hebu nikujuze kwanza kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kinaelekea huko, alafu baadaye nitakupatia update juu ya namna gani ambavyo jinsi ilivyo juu ya kikosi chao hao Al Ahly Tripoli hao ambao Al Ahly Tripoli bana, ukijaribu kucheka katika kikosi chao ambacho wamekifanyia maboresho, wameongeza baadhi ya nyota wakubwa sana kama nyota wanne hivi, nyota ambao ukiwataja katika michuano hii ya Afrika wamekuwa na uzoefu mkubwa sana. Sasa kabla yote, kabla sijakujuza, maana klabu hii ya Al Ahly Tripoli ni moja kati ya klabu ambao pia ina rekodi zake nzuri na ni moja kati ya klabu yenye mafanikio makubwa. Kumbuka katika msimu ulioisha wameibuka katika washindi watatu katika ligi yao. Kumbuka ligi yao yenyewe inachezwa katika makundi, inachezwa kwa makundi, umeona, ambapo kundi la kwanza, mshindi wa kundi la kwanza na mshindi wa kundi la pili wao wanakutana kama fainali ili kuweza kutafuta nani mshindi. Kwa hivyo ligi yao ipo tofauti kidogo na sisi. Kwa hivyo Al Ahly Tripoli walimaliza katika kundi B, ambapo katika msimu huu Wameweza kuingia katika shirikisho baada ya kumaliza nafasi ya tatu katika kundi B walilokuwepo. Sasa hapa nataka niweze kupatia updates juu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kinaelekea huko. Katika upande wa magolikipa, wachezaji wa magolikipa walioelekea huko bana, kocha Fadlu Davids ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Simba ameweza kuona ni vyema aelekee huko na makocha aelekee huko na magolikipa watatu. Magolikipa hao walioelekea nao huko, wa kwanza ni Manula, alafu mwingine ni Musa Kamara ambaye kama nilivyokujuza, Musa Kamara yeye yupo huko katika mchezo wa timu yake taifa, lakini ataweza kuungana nao kabla ya tarehe 12 ambapo mchezo wa Musa Kamara alikuwa anacheza ulikuwapo tarehe 11, ambapo hao wataweza kuungana kufikia tarehe 13. Tayari kikosi kitakuwa kimeshakamilika vizuri kabisa. Musa Kamara atakuwepo. Ally Salim pia baada ya kumaliza mchezo wake wa timu ya taifa kuweza kuitumikia timu ya taifa, na yeye pia ataungana na klabu ya Simba kuweza kufika huko. Baada ya kuungana atakuwepo huyo nimekujuza Ally Salim, alafu pia atakuwepo nani huyu ambaye ni Musa Kamara, alafu pia atakuwepo nani huyu Manula. Hao ni magolikipa ambao watakuwepo katika mchezo huo, ambapo mchezo huo tunaenda mwalimu Fadlu Davids atapata saa pia kuweza kumwanzisha nahisi Musa Kamara kutokana na rekodi za Musa Kamara katika michuano hii ya klabu bingwa. Amekuwa ni moja kati ya rekodi zake kubwa sana katika upande wa kucheza michezo mingi. Ukiangalia timu yake ya taifa pia katika michuano ya AFCON amekuwa akifanya vizuri, hivyo ana rekodi nyingi na nzuri kabisa. Sasa hapa ni kusogezea updates inaweza kujuza watu wengine. Sasa tutakwenda katika upande wa mabeki. Hao mabeki bana, mabeki walioelekea huko bana, kuna wa kwanza ambaye ni Kapombe. Kapombe bana kaelekea huko vizuri kabisa kikosi hicho. Alafu kuna Kijili yupo kama kawaida. Alafu mwingine ambaye yupo ni Chamaloni Fondo bana, kama kawaida yupo huko. Alafu Chamweka Laboy pia moja kati ya jitu la mtumba sana hatari yupo huko bana. Abdulrazak Hamza pia naye miongoni mwa wachezaji ambao wanaelekea huko. Sasa tupata kuona huko baada ya mazoezi ya siku chache ya kwa sababu wanaenda mapema. Ukisema wanaelekea huko, nikasema kwamba wanaelekea Septemba 11, hivyo hadi kufika Septemba 15 watakuwa na wasaa mzuri wa kutengeneza kikosi fulani hivi na mazingira kuweza kuyazoea. Hivyo itakuwa ni vizuri kuweza kufanya namna gani ambavyo itakuwa ili kusudi kuweza kuona yupi mchezaji gani atakayefaa kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza siku hiyo ya mchezo. Katika upande wa hao ni wachezaji mabeki. Sasa tuje katika upande wa viungo hawa, naweza nikasema viungo wa kati au unasemaje? Viungo wa kati au unaweza nikasema sijui ni wawekeje hawa wachezaji. Sasa wachezaji bana, tuna Okejepha pale yupo, alafu pia tuna Deborah Fernandez Mavambo. Sijajua kama nimepatia au nipo wrong, lakini bila shaka niko poa kwa sababu mimi ni mchambuzi wa soka. Basi kama kawaida ninaendelea kujuza. Deborah Fernandez Mavambo yupo hapo katika kikosi. Alafu mwingine alielekea huko ni Jean Ahoua Chazi, kama kawaida atakuwepo katika mchezo huo. Alafu mwingine Fabrice Ngoma atakuwepo kama kawaida. Alafu Awesu Ali Awesu pia miongoni mwa nyota ambao watakuwepo katika mchezo huo. Alafu mwingine ambaye atakuwepo ni Edwin Balua pia atakuwepo katika mchezo huo hapo. Sasa nataka niweze kupatia pia ambao washambuliaji ambao watakuwepo pia katika kikosi hicho. Washambuliaji ambao watakuwepo katika kikosi hicho tutakuwa na Mkwala. Mkwala bana atakuwepo katika safu ya washambuliaji pia. Sijasema kuwa ataanza kikosi cha kwanza. Kikosi cha kwanza nitakuletea siku zijazo hapo. Kikubwa endelea kutembelea Jepson Paul TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe. Leo nimejitoa, nipo katika maeneo fulani hivi ambao kidogo hapa nakupatia ma updates juu ya kipi kinachoendelea juu ya kikosi cha Simba. Kama umekuwa na mimi mwanzo hadi sasa hivi, bila shaka tunaenda sawa maana yake hivyo. Sasa tuendelee katika upande wa safu ya washambuliaji ambao kikosi ambacho kimeelekea huko, ambapo tunamuona pia nani Kibu Denis huyu naye kaelekea huko, umeona. Alafu kuna Valentin Nouma naye pia namuona yupo, umeona yupo kule, umeona namuona pale. Yupo katika kikosi hicho. Kwa hivyo hao ni baadhi ya nyota ambao nimeweza kuwataja. Kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo katika kikosi hiki, ambapo tunaona kama wachezaji kama hapa sijawataja, kama vile naona kina Karabaka, unaona kina Ladack Chasambi hawapo. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahisi vitakuwa sawa, lakini katika kikosi hiki kidogo hawajajumuishwa, lakini huenda mambo yakawa vizuri. Lakini pia hawa ni nyota ambao pia unategemewa, lakini Watakiwa waende kwa ajili ya uzoefu, lakini updates nyingi kuhusiana na wao taendelea kukupatia. Basi hicho ndio kikosi ambacho kimeelekea kucheza na hawa Al Ahly Tripoli ya nchini Libya. Kama nilivyokujuza, hii Al Ahly Tripoli ni moja kati ya klabu yenye mafanikio makubwa ukizungumzia katika nchi ya Libya. Hadi hivi sasa tangu wapande ligi kuu ya nchini Libya wameshinda kombe mara 13 katika michuano hii, ambapo katika msimu ulioisha wameishia walishia katika nafasi ya ngapi? Ya tatu, ndio wamepata wasaa kuweza kucheza katika michuano hii. Kwa hivyo tunasubiria tuweze kutazama dakika 90 ya mchezo huo. Naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Je, unahisi mnyama atashinda ngapi juu ya kikosi hicho? Lakini nimekupa tahadhari. Moja kati ya mchezaji anaimbwa sana ni Mabululu. Je, Mabululu wewe unaonaje? Siku hiyo itakuwaje? Kwani yeye ndio anayecheza peke yake? Siongei kiushabiki, ila ni moja kati ya wachezaji ambao ni hatari sana ukiwataja katika soka la barani Afrika. Unaweza kwa wale wafuatiliaji wa michuano ya AFCON, ukiangalia taifa la Angola kuna mwamba anaitwa Mabululu. Mwamba ni hatari sana. Bana, kwa sasa yupo pale Al Ahly Tripoli, ambapo katika msimu ulioisha alisakwa sana na wekundu wa Msimbazi, walikuwa na muenda kinoma noma, lakini wakashindwa kukamilisha baadhi ya vitu vilishindikana. Al Ahly Tripoli wakamnyakua moja kwa moja kwa ajili ya michuano hii. Ndio lengo lake la kuweza kumleta, lakini mwamba, dondosha komenti yako hapo juu ya matokeo ya klabu ya Simba pamoja na Al Ahly Tripoli itakuwaje? Sina la ziada, ni Jameson Paul, tukutane muda na saa mwingine. Shout out za nguvu kwa kuweza kunifuatilia mwanzo hadi mwisho. Ni mimi mwenyewe hapa. Mambo yanakuja kuwa vizuri, basi bila shaka tuko poa kama tulikuwa mwanzo. Kama bado hujasubscribe, nakuomba uweze kusubscribe alafu dondosha comment yako, kila kitu kiweze kuwa fresh kabisa.